Watu wa habari wakielimika watanisaidia sana kuwaelimisha pia wananchi. Iwapo mwanahabari hana elimu ya kutosha kuhusiana na swala fulani, hata ile taarifa atakayoiandika kwa kutumia uwezo wake na nguvu yake kwenye vyombo vya habari haitakuwa kamilifu na haitatusaidia sisi kama waendeshaji wa mfuko. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kikubwa tulichokifanya siku ya leo. Na kwa huko siku za usoni, ili eneo la kuelimisha umma tumelipa kipaumbele sana. Tumeanza hivi na watu wa habari, lakini sasa tutaanza kwenda kwa waajiri moja kwa moja. Tutaomba nafasi za kufanya semina kwa wafanyakazi ili na wenyewe wasingoje mpaka karibu na kustaafu ili waweze kujua kuhusu taarifa za michango, kuhusu majukumu gani wanayo kama wanachama, waajiri wenyewe. Na pia tunatoa rai kwa waajiri wakati wanapata wafanyakazi wapya. Ule utaratibu wa zamani wao walifikiri tulikuwa tunafanya vile kwa sababu ya ushindani. Hapana, ndio utaratibu wa mifuko ya hifadhi ya jamii, kwamba ukipata waajiriwa wapya kabla hawajaanza kazi na kuanza kukatwa makato ya mifuko ya hifadhi ya jamii, wanapaswa kupewa elimu. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye serikalini, maana sasa hivi ndio tuko kwenye sekta ya umma, wakipata tu wafanyakazi wapya, sisi tunakwenda pale kufanya hizo semina. Na pia umesikia pia kuwa kuna hiyo rai kwamba tuende kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati ili kuwaelimisha wale watarajiwa kuingia kwenye soko la ajira. Hili ni jambo ambalo lipo ndani ya mkakati kazi wa taasisi ambao ni wa miaka 3, lakini bado hatujaliwekea fungu kwa sababu bado kama tulivyowaambia tuko kwenye mpito, lakini kwenye mikakati ipo, maana unategemea kwamba kwa mwaka wafanyakazi kadhaa watakuja serikalini na wengi wanaanzia machimbuko yao ni kwenye vyuo kama hivyo. Kwa hiyo hili pia lipo, lakini cha msingi nataka kuelimisha kwamba hicho ndio kipaumbele kwa sasa hivi.
Kujiandaa kustaafu kunaanza siku ya kuajiriwa. Mtu aliyejiandaa vizuri ni yule ambaye ametambua kwamba kuna kustaafu tokea siku ya kwanza. Na kuna maandalizi ya kiuchumi ambapo mtu anatakiwa aanze kuwa na ndoto. Akistaafu anafikiria kuishi maisha gani? Anafikiria ili maisha hayo yafanikiwe yanahitaji kipato gani? Kwa hiyo ina maana wakati wa maisha ya ajira, ukiacha pensheni, ataanza kuwa na mtazamo ambao unatazama ile ndoto yake ya kustaafu. Ataiwezesha kiasi gani? Atakuwa aware, atataka kila siku kutazama kwenye mfuko kama fedha zake zinaenda. Atataka kuona ana haki gani baada ya kustaafu. Lakini pia atatumia fursa nyingine kama benki, atatumia fursa nyingine kama SACCO, atatumia fursa nyingine za microfinance, na kila fursa inayokuja mbele yake, hata zile fursa zinazotokana na ajira, ataona namna ya kuzitumia vizuri. Kwa sababu kuna watu wengine pia wanatumia vibaya hata zile fursa ambazo zimetokana na ajira yenyewe. Lakini kitu kingine, kuna maandalizi ya kijamii. Unatakiwa kuanza kujua ukistaafu unastaafia wapi. Kwa kuna maandalizi pia ya kisaikolojia, kukubali kwamba kustaafu ni ukweli, kustaafu ni halisi, kustaafu kupo na kutatokea, ili mtu aende kujipanga. Lakini pia kuna maandalizi ya kiafya. Katika kustaafu kuna mambo mengi, na mambo mengine ambayo yanaweza yakamlemea mtu katika kustaafu ni yale ambayo yamefanyika akiwa kijana. Kwa hivyo kuanza kufikiria kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kustaafu kukawa mzigo. Ningependa kusisitiza kustaafu jamani ni kitu halisi. Kustaafu kunatokea. Sisi tunawaona wastaafu kila siku, na sisi wenyewe tunaelekea kwenye kustaafu, maisha yanabadilika. Tuendelee kujipanga. Anza kukubali kwamba kustaafu kupo, anza kujipanga utastaafu vipi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kama India, China, Malaysia, Canada, Australia, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika fani za afya, uhandisi, biashara, uchumi na sheria na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.